شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tupo katika siku ya 8 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika siku hii ya 8 Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza dua maalum. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua hii Mtume anatufunza mambo manne kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni mambo manne muhimu na ya msingi. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyosoma katika dua tunasema Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitami wa it'ami at-ta'ami wa ifsha as-salam wa suhbatal kirami bitawlika ya malja al-amilin. Katika dua hii kama tulivyosema mambo manne ya msingi, ambapo jambo la kwanza mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kufaulu katika kuwafanyia wema mayatima, kuwafanyia kheri na huruma mayatima. Jambo la pili, fursa ya kuwalisha watu wengine. Na jambo la tatu, mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie awe ni mwenye kueneza salamu na amani kwa watu wote. Na jambo la nne, mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie awe ni mwenye kufanikiwa kuambatana na watu waliokuwa wema na asiambatane na wale watu ambao ni wenye shari au watenda maovu, wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mayatima wanahitaji kuhurumiwa, mayatima wanahitaji kupewa amani ya moyo, wanahitaji kuthaminiwa na kuwajali kwa muda wote, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kul lil yatimi kal abir rahim, kuwa kwa mtu ambaye ni yatima kama vile baba ambaye ni mwenye huruma. Wa'lamu annaka tazra kadhalika tahsad, natambua ya kwamba kama unavyopanda ndivyo hivyo ambavyo utakavyovuna. Kwa hiyo dua hii nayo imekuja ikitufunza kuwajali mayatima na kuwathamini na kuwahurumia, rahmatul aitam, kuwahurumia mayatima. Na athari za kuwahurumia mayatima ni nyingi sana. Miongoni mwazo ni kwamba mwenye kuwahurumia mayatima mustahikul janna, mwenye kuwahurumia mayatima anastahiki pepo. Mwenye kuwahurumia mayatima ataingia katika Darul Farah, ambapo nyumba hii ni maalum, inaitwa Darul Farah, inapatikana katika pepo na imeandaliwa kwa yule mtu ambaye ni mwenye kuwajali mayatima wa waumini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.